Wakati tunaendelea kusubiri, watu kibao wameshafika hapa, na moja kati ya watu ambaye namuona hapa ni Mchungaji Hananja. Yeye pia ni moja kati ya wageni waalikwa ambao wako hapa wanasubiri kuona kitabu hicho kina vitu gani humo ndani. Mchungaji, heshima yako.
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mchungaji Hananja, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikikufuatilia na kukuona sana. Kupata mwaliko wa kufika hapa leo kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa kitabu cha Mwanamke wa Shoka Lilian Mwasha, kwako wewe umeipokea vipi? Na kitabu hiki hata kabla hujakisoma, kwa Lili tu kufanya kitu kama hiki, unazungumziaje?
Maisha ni maisha ya ubunifu hapa kwenye dunia hii. Mungu anapotuumba anawekeza mambo manne. Kwanza jambo la kiroho. Mambo ya kiroho tupo una ubunifu haina maana uji. Lakini jambo la pili tutumie akili kubuni. Wanawake wakati huu ndio watoa elimu wakubwa duniani. Akili ya mwanadamu inaongozwa na imeundwa na mwanamke zaidi ujue. Kwa hiyo mwanamke anapofanya ubunifu wa namna hii, kutoa kitabu ili watu wengine wapate elimu, jambo zuri sana ujue, wapate maarifa. Anaandika sisi kwenye Biblia Suleiman katika Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Vitabu vinatoa maarifa na ujuzi na elimu. Kwa hiyo ukiona mtu amefanya jambo kubwa la namna hii, Mungu atukuzwe ujue. Usife hapa duniani hujafanya lolote ujue, lazima uache jambo. Hata kama unaondoka, sauti yako inabaki. Kama wewe mtangazaji, sauti yako itabaki. Ukiwa mwimbaji, sauti yako itabaki. Kama sauti haikubaki, kuna kitu ambacho umeandika kitabaki kwa ajili ya urithi, kizazi na kizazi watasoma. Mimi nakumbuka 1974 nisoma kitabu kimoja kinasema nataka iwe siri. Mpaka leo kinakumbukwa. 1974 niko mdogo.
Jambo hiyo.
Kwa 74 niko mdogo, 1974. Kwa hiyo unaacha kitu ambacho kitakuwa urithi kizazi na kizazi. Huwezi kufa kama nyau tu, umefutika wala hujulikani. Lazima ubaki, hata kama umelala mauti, lakini umebaki duniani.
Sisi kama EFM tumekuwa tukimsherehekea mwanamke toka mwezi wa pili mpaka mwezi huu hapa wa tatu. Una jambo gani la kumwambia mwanamke wa shoka ambaye anakutazama na kukusikiliza sasa hivi?
Wanawake wakati huo wawe waingie kwenye ubunifu. Kwanza wakatae ukatili wa kijinsia. Hakuna unyanyasaji ujue. Huu ni wakati wa kusema wanawake tumechoka mambo ya unyanyasaji na mifumo yote inamnyanyasa mwanamke. Lakini la pili, watengeneze maisha, maisha haya ya kiroho, lakini maisha ya kimwili pia. Wanahitaji kuwa wabunifu kwenye ujasiriamali pia. Uwezo wa kumiliki fedha, kumiliki mali ni vizuri sana kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio anaishi na watoto. Kama mama ameelimika, mama ana uwezo pia wa kiuchumi, hali ya kiuchumi nzuri, maisha yataenda. Kwa hiyo hata kama wakutane kwenye vikundi, wakutane wabuni mambo mbalimbali ili maisha yasonge mbele, wasiwe tegemezi kama zamani. Ile kumtegemea mwanamume saizi imeisha. Ndio maana wote mnatoka, mnatoka mnarudi, wote mna jasho, wote mnatafuta. Lakini mwanamke asikubali kutelekezwa, kuachiwa familia. Pamoja na kwamba yeye anahusika pia kuendeleza familia, lakini asiachiwe mzigo wote. Tukatae unyanyasaji wa namna yote, lakini pia wanawake watoke kwenye unyonge, wajitengeneze kwenye hali ya kiuchumi, waendeleze watoto wao, wawafundishe watoto wao ubunifu wa kila namna. Ndicho ambacho mimi nasisitiza sana.
Nashukuru sana, nikukaribishe ndani.
Amina, amina, ubariki.